It was a clear penalty, na nafikiri watu uelewa wao kuhusu penalty umekuwa ni mdogo sana. Hapa nilikuwa naongea na mtu mmoja alinipigia, nikamwambia kwamba ile ni clear penalty kwa sababu mpira alikuwa nao Depu 100%. Kwa hiyo unapokuja kutaka kuchukua mpira, njia pekee ya kufanya ni kufanya tackling. Tackling unaoifanya kisha kwamba haiwezi kwenda kuathiri mwili. Kilichofanya pale yule amesababisha obstruction, alafu akafanya tackling. Sasa mtu akiwa na faida ya mpira, maanake kitakachoangaliwa, hatutaangalia umegusa mpira hujagusa mpira, kitakachokiangalia tukio la kwanza ni obstruction. Kwa hiyo amekwenda ameukumba mwili, ameingia kwenye mwili, ameweza kumzuia, akacheza mpira. Kwa hiyo almost hiyo ni penalty. Ndio maana sasa ingekuwa kama inaruhusiwa, maanake mtu angekuwa anaweza akakimbia mbele akajirusha. Sawa? Hapa akijirusha ukija unakuta mwili. Maanake unakuwa nimegusa mpira. No, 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 no. Akiwa mtu ana mpira mguuni, akiwa ana mpira mguuni, kitu pekee ambacho unaweza ukafanya tackling ni ile ambayo haitagusa mwili wake. Ila kama ule mpira ungekuwa ni 50 kwa 50 wanawania, alafu umekwenda wewe ukawahi ukaanza kucheza mpira, yule mtu akaja akajikwaa kwenye mwili, hiyo ndio tunasema kwamba sio penalty, kwa sababu amekimbia, ameanza kwanza kuclear mpira ukafuata mwili. Lakini mimi tayari nina mpira nao, wewe ukija ukinigusa, hata kama unataka kugusa mpira, hiyo ni foul. Kweli it was clear clear penalty.
Kwa kiuhalisia pale mwamuzi hakuashiria kwamba kugusa mpira bali mchezaji kumgusa, yani kwamba
Yeah, exactly. Pale inahukumiwa obstruction, sio mambo tena ya mpira. Kwa sababu tayari mimi nina advantage, na ndio maana kama unaangalia bwana Mwandike, ukiwa unaangalia mpira, mtu akiwa anaingia kwa kasi kwenye box na mpira, wachezaji wengi wanakuwa wanaonyesha mikono wanampisha. Unajua kwa nini? Yaani akiwa anaingia kwenye box kwa kasi, unakuta mtu anasimama anampisha hivi, kwa nini hataki kumgusa? Kwa sababu tayari anakuwa na mpira. Kwa hiyo mguso wote utakapelekea, maana yake pale ni obstruction, refa anaweka kati anafunika. Ila kama tulikuwa tunaufukuzia mpira mimi na wewe, mimi nikajirusha nikaenda kuwahi kucheza mpira, wewe ukaja ukagonga kwenye mwili wangu mimi, hiyo ni obstruction, hiyo inakuwa ni nimeanza, inakuwa ni after ball. Na ndio ambazo nyingi alikuwa anafanya Cannavaro, anafanya na Ibrahim Bacca, kama unakuwa unaona, afuati mwili, anaenda chini, anapata mpira,
Kwa kiuhalisia ni penalty ambayo haina mushkil.
yani haina mbambamba, very clear penalty.
Wengi wanazungumza kwamba Marajiga amebeba Yanga, hao nadhani hawana hoja.
Hiyo ni kawaida, kwa sababu hiyo kuna wakati mwingine kuna matamanio na uhalisia. Unajua ifike hatua tukubali kwamba watu walijua kwamba leo Yanga anaangusha alama, na imani ilikuwa kubwa baada ya Yanga kufungwa na Azam magoli 3. Kwa hiyo mtazamo wa kwanza ilikuwa sehemu pekee ambako Yanga atakwenda kupoteza alama ilikuwa ni mechi ya leo hii. Kwa hiyo baada ya kukosekana ndio zitaanza kuangaliwa fakta ndogo ndogo. Haya basi tufanye Yanga walipewa penalty ya bure. Yanga ameshinda magoli mangapi?
Matatu.
Sasa ina maana gani? Goli la kwanza lilikuwa na makosa.
Halikuwa na makosa.
La tatu.
Lakini wanaamini kwamba goli la pili lilikuwa la tatu halikuwa na makosa.
Tuwe taratibu kwanza. La tatu Azam amefunga goli lipi?
Yaani wengi wanaamini kwamba goli la
Twende taratibu kwanza, twende logic bwana Mwandike. Azam amefunga goli lipi?
Hakuna goli ambalo ameshinda.
Azam amenyimwa tukio lipi la kufunga goli yeye?
Hakuna tukio ambalo limeonekana.
Sasa brother, hiyo ni yani ni tunasema yani ni kifo cha kawaida. Yani ni kutafuta sababu ambazo hazina msingi. Itoshe kusema kwamba Yanga ameshinda kwenye mechi ambayo alistahili kuweza kushinda.
Baadhi ya wadau wa soka wanaamini kwamba penalty imeweza kuwanyong'onyesha, kwamba huenda alikuwa na shauku ya kurejesha bao moja, lakini ile penalty
Yani mawazo ya kila mtu ni mawazo, na hakuna siku ambako mawazo yatakuja kuwa sawa. Ndio maana hata wengine leo hii wanamsifia Messi ana magoli 5, lakini wengine watakwambia magoli 5 amefunga dhidi ya timu gani? Si unanielewa? Sijui tutakwenda huko kwamba ana goli 5, watakwambia umemfunga nani hizo goli 5, watakwambia hivyo. Si unanielewa? Sijui, lakini ana magoli 5 ambayo anayo pia. Kwa hiyo opinions zipo, lakini in fact ile ni clear penalty. Hiki nilichokuambia ndio kile ambacho kinachosema kwenye mpira ni sheria halali, kwa sababu mpira alikuwa nao nani? Depu, alafu amekimbia nao umbali mrefu. Kwa hiyo tukio lolote la kwenda kufanya kumzuia, maana yake ni kwenda na pale pale itakiwa mpe kadi pale. Ya, sio alimpa kadi, sijaangalia, itakiwa lazima apewe kadi ya njano.
Okay.
Ni kadi ya njano sawa, na ni tuta moja kwa moja.
Yaani hiyo haina namna, kwa sababu ule mpira amekimbia nao mbali na alikuwa ameweka katika himaya yake na alikuwa anaingia. Kwa hiyo kwenda kuchukua mpira lazima utumie akili.
Lakini hii leo Yanga imeonekana kucheza vizuri zaidi.
Hapana, Yanga hawakuwa vizuri. Yanga hawakuwa vizuri. Ujue matokeo ya ushindi sio kigezo pekee cha kuwa mcheza vizuri. Yanga hajacheza vizuri katika mechi ya leo, na Yanga kafanya makosa mengi kwenye mechi ya leo hii, na kama Azam wangeweza kucapitalize, pengine wangeweza kupata matokeo dhidi ya Yanga. Huo ndio uhalisia, na siwezi kuwalaumu kwa sababu nilichokuambia hapa, ligi inaelekea mwishoni, kuna fatiki, movement za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo wameshinda mpaka kabla Yanga hajafunga goli la pili, sawa? Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza kagarantia Yanga anashinda, au naongea uongo?
Hapana, hakuna. Yaani kwa 100%
Yaani wakati Yanga anaongoza goli wakati Yanga anaongoza goli moja, hakuna mtu ambaye ungemwambia mechi Yanga anashinda angekubalia. Kwa hiyo ni kipimo cha kwamba Yanga hawakucheza vizuri. Kuna mechi mnakuwa mpo bila kwa bila, lakini unaamini kwamba mechi hii hapa mtu anashinda, yaani una zote dominance. Yanga anaongoza goli moja, lakini yeye ndo anafanya makosa mengi. Ukiachilia lile tukio la Baka kufunga, Yanga ndo alikuwa yuko anatafutwa zaidi na Azam. Si unanielewa sijui? Lakini Azam wakawa wanakosa umakini. Kwa hiyo Yanga alichokifanya tu yeye ameweza kutumia nafasi. Yaani Azam amecheza mpira, Yanga ametumia nafasi ambayo wakati mwingine ipo. Ukiangalia mechi ya Yanga na Dodoma Jiji anafunga kama magoli matatu, ni mechi ambayo Yanga alicheza sana mpira, Dodoma Jiji akafunga. Sio unanielewa sijui? Wewe unacheza mimi nafunga.
Nimekuelewa.
Mechi ya Ureno na DRC umeweza kuiona. Ureno amecheza mpira, DRC upata nafasi. Wameitumia moja moja.
Habari bwana.
Sasa kwako.
Nataka tuzungumze kidogo mawili matatu kuhusu mechi ya Yanga na Azam.
Karibu.
Sawa. Dominic Salamba, tuzungumze mechi ya hii leo ambapo Young Africans wamekuwa dimbani kumenyana na Azam, na Young Africans bwana wakipata ushindi wa magoli 3-0. Nini ambacho kilipelekea Young Africans kupata magoli hayo 3-0 dhidi ya timu ya Azam FC ambao kiuhalisia wanaonekana kwamba ilikuwa na ushindani kwenye mechi iliyochezwa kwenye ardhi ya Mwanza pale?
Nafikiri kubwa ambacho leo Yanga wamepata matokeo ni kutokana na determination na focus, na ukizingatia kwamba ni mechi ambayo ilikuwa it must win game. Kwa hiyo kuna wakati mechi kama hizo unakuwa unaingia ukiwa na tahadhari, lakini pia ukijua kwamba matokeo yoyote zaidi ya ushindi yanaweza yakahatarisha na kuweza kupoka ubingwa wa ligi, ambao ukizingatia kimsingi katika msimu huu kama unavyoweza kujua ni kwamba wamepoteza makombe mawili, ukianzia lile kombe la Mapinduzi, lakini baadaye wakaja kwenye kombe hili la FA baada ya kuondoshwa na Azam. Kwa hiyo kombe lilobakia ni moja, na kombe lilobakia moja ukiangalia uwiano wa alama ni chache dhidi ya Simba. Kwa hiyo walikuwa wameingia wakijua kwamba ni mechi ambayo ni lazima waweze kushinda ili kuweza kuendelea matumaini hai ya kuweza kutetea ubingwa ambao wameuchukua katika misimu minne mfululizo. Lakini pia ukiangalia ilikuwa ni mechi ambayo mimi nikasema kwamba haina utofauti na mechi ile ya Mwanza. Ni mechi ambazo hazikuwa bora kwa maana ya kiuchezaji, ni mechi ambazo zimeamuliwa na uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini pia zimeamuliwa na makosa ya mtu mmoja mmoja na ya timu. Kwa ukiangalia aina ya magoli ambayo yameweza kufungwa, unaweza ukaona ni magoli ambayo yalikuwa yanategemea na makosa ambayo walikuwa wameyafanya kwa upande wa Azam, kwa maana ya safu ya ulinzi, lakini pia utazungumzia ubora wa mtu mmoja mmoja, sio kimbinu, ambako Yanga wakapata matokeo. Kwa hiyo na hii haiwezi kuwa ni shida kwa sababu ligi inaelekea mwishoni, wachezaji wamechoka, lakini pia ukiangalia mzunguko wenyewe, timu inatoka labda Arusha inakuja Dar es Salaam, inakwenda Mwanza, inaenda Zanzibar. Kwa hiyo haya yote ukiyachukua yamechangia kupelekea hiki ambacho kimeweza kuonekana, lakini all in all wameshinda katika mechi ambayo walikuwa wanatakiwa kuweza kushinda ili wapate matokeo na kuweza kuendelea kuwa katika sehemu ambayo wanaweza kuwepo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.